Utaratibu tuliojiwekea wa kisheria na kanuni na taratibu nyinginezo kwamba kila baada ya miaka 5 tunakuwa na uchaguzi mkuu wa madiwani, wawakilishi wa upande wa Zanzibar, wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Zanzibar na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi NCCR Mageuzi ni chama cha siasa, na utaratibu uliowekwa wa kikatiba na wa kisheria ili uweze ukashiriki kwenye uchaguzi lazima utokane na chama cha siasa. Yako mengine tangu tumeasisi mageuzi haya tunayabishania na mpaka leo tunayabishania. Unapotamka haki ya mtu ya kushiriki, ya kuchagua na kuchaguliwa, alafu unamwekea sharti lazima atokane na chama cha siasa, huo ni mjadala mwingine. Sisi tunaamini hata haki ya mtu binafsi kugombea. Lakini kwa leo sisi tuliojumuika hapa kwa niaba ya chama chetu cha NCCR Mageuzi, lengo na shabaha yetu kuu, kwanza kufahamiana, kuweka misimamo ya pamoja, maelewano ya pamoja, namna iliyo bora kushiriki katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Na hawa tunaokutana leo hapa ni upande wa Tanzania bara, na kwa kuwa nchi yetu na chama kisajiliwe lazima kiwe cha Jamhuri ya Muungano, tunategemea kati ya tarehe 4 au 11 tutafanya jumuiko la namna hii hii upande wa Tanzania Zanzibar, ili tuweze tukaiunganisha nchi yetu pande zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu Tanzania Zanzibar wanatoka wabunge 50 wanaokuja kutuwakilisha ndani ya bunge, wanaowakilisha Zanzibar ndani ya bunge la Jamhuri ya Muungano, na pia kuna wawakilishi wanaowakilisha wananchi wa Zanzibar ndani ya Baraza la Mapinduzi au Baraza la Wawakilishi kule Zanzibar. Kwa hivyo lazima tufanye pande, inapendeza tunafanya pande zote na ni hitajio la kikatiba. Kwa hivyo sisi tuliojumuika hapa ambao tumejisajili zaidi ya 113 ambao ni watiania wetu kutoka kwenye majimbo mbalimbali ya uchaguzi, hatua ambayo imefikia mpaka leo, japo uchaguzi kampeni zinaanza huko na uteuzi mwezi wa 8, huu ni mwezi wa 6, bado tuna mwezi mzima na nusu. Hongereni sana wana NCCR Mageuzi kwa hatua hii kubwa mliofikia. Hongereni sana sana sana. Ni hatua kubwa na muhimu ya kihistoria, na tunafarijika kwa sababu tukiwa na heshima ya uasisi wa mageuzi, chama cha Watanzania wanachokipenda sana, chama chenye kuimarisha taifa la Tanzania bila ya ukabila, bila ya udini, bila ya ubaguzi wa aina yoyote, chama ambacho kiko juu ya vyama vingine vyote kwenye msingi ya hekima, umoja wa taifa la Tanzania. Na tunapozungumza masuala ya msingi, kwa mfano itikadi ya utu, juzi juzi hapa naona watu wengine wanatafsiri wanasema labda itikadi ya utu tunazungumzia kanisa au msikiti. La hasha. Tunayozungumza sisi ni kuleta umoja wa taifa la Tanzania, na wasione tunayoyahubiri ya kuwaunganisha Watanzania wakasema labda sisi ni wapole sana. Sisi ni wapole sana kwenye mambo yanayokuza utu wa binadamu, kwenye mambo yanayoenda kinyume na taratibu za binadamu, tuko tayari kwa lolote lile. Sababu lengo letu, kusudio letu ni kuihakikisha Tanzania inakuwa sehemu salama na nzuri zaidi ya kuishi. Hatuogopi kwa sababu ni haki yetu ya msingi. Sasa tunayo katiba. Nilikuwa naangalia katiba na muuliza na katibu mkuu hapo. Ukiangalia utangulizi wa katiba hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwenye utangulizi nasema kwa kuwa sisi wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tumeamua rasmi na kwa dhati kupitia bunge kujenga katika nchi yetu jamii inayozingatia misingi ya uhuru, haki, udugu na amani. Sio maneno yetu, ni ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na inaendelea, na kwa kuwa misingi hiyo yaweza tu kutekelezwa katika jamii yenye demokrasia ambayo serikali yake husimamiwa na bunge, na bunge lenye wajumbe waliochaguliwa na linalowawakilisha wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo sisi tulioko hapa, ambayo lengo letu na matamanio yetu na makusudio yetu ni kuwa chombo bunge ambalo litaisimamia serikali kwa niaba ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nafasi tulionayo ndani ya kuijenga Tanzania yenye matumaini, Tanzania yenye kutoa haki msingi za binadamu, nafasi hiyo ni kubwa sana. Kwa hiyo sisi 113 ambao tumejumuika hapa leo na wengine wataendelea kuongezeka, tunao wajibu mkubwa sana wa kuhakikisha haki za Watanzania. Marehemu Dr. Edmund Adrian Sengono Mvungi alitufundisha katiba ni kauli ya umma inayotokana na umma, na umma unataka namna gani, ni kauli ya umma. Na ukisoma rasimu ya Tume ya Mabadiliko ya Katiba inayojulikana kama Tume ya Jaji Warioba, ukisoma ibara ya 5, ukisoma ibara ya 5 kwenye mtandao, ibara ya 5 ya ile rasimu ya Tume ya Mabadiliko ya Katiba, ibara ya 5 inasemaje? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaenzi na kuzingatia tunu za taifa zifuatazo. Tunu ya kwanza ya taifa la Tanzania, utu. Utu. Mawazo ya Watanzania. Soma rasimu ya Jaji Warioba. Ya kwanza utu, ya pili uzalendo, ya tatu uadilifu, ya nne umoja, ya tano uwazi, ya sita uwajibikaji, na ya saba lugha ya taifa Kiswahili. Haya ni ya Watanzania na ndiyo tunayoyaishi sisi NCCR Mageuzi. Na ili tuweze tukaishi vizuri, inabidi tuchaguane na tutoe rai kwa Watanzania wachague wabunge walio wengi wa NCCR Mageuzi ili tukaisimamie serikali wa Tanzania wapate katiba yao mpya. Watanzania wapate katiba yao mpya ambayo ni kauli ya umma inayotokana na umma. Umma unataka ujiongoze namna gani? Na ninaamini kwa moyo wangu wote, tukiongozwa na wazee wetu walioasisi mageuzi haya, tukiongozwa na Watanzania walio wengi wenye kuitakia taifa hili mema, tukiongozwa na viongozi wa madhehebu ya dini, wakulima, wafanyakazi, walimu wenye taaluma mbalimbali, wavuvi, watu wote wakajumuika pamoja. Na kwenye chama chetu wazee wapo, wanawake wapo, vijana wapo. Sasa tuunganishe nguvu hizi, na naamini tukitumia hekima za kina mzee, lakini mimi siwezi nikamuita mzee, za kina kaka yangu Joseph Roman Selasini, za kina kaka yangu ndugu yangu Anthony Bahati Kaliskom, wazee wangu mlioko hapa, akina mama mlioko hapa, akina dada ya Joyce Sokombi, akina Suzanne Masele na wengine, tukaja pamoja. Na mimi kwa moyo wa dhati kabisa kupitia kwenu leo niwapongeze sana wale waliokuwa wabunge wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwenye chama chetu nilikuwa peke yangu, lakini kuanzia mwezi wa tatu wakaamua kwa moyo wao wa dhati, sehemu nzuri ni NCCR Mageuzi, dada Joyce Sokombi, Susan Masele, Anthony Bahati Kaliskom na Joseph Roman Selasini wakaamua tufanye kazi ya NCCR Mageuzi, tukafika wabunge watano, na nikiri kwa kiasi kikubwa tumefikia hatua hii kutokana na kuongozwa na wenzangu wanne hao. Hongereni sana sana sana. Japo najua kampeni hazijaanza, lakini naomba wananchi wa Rombo kwa moyo wa dhati, nitaenda Rombo, wamrudishe Joseph Roman Selasini bungeni. Ni hekima kubwa mno.
Chonde chonde. Wamlete ndugu Anthony Bahati Kalisto ili akikohoa kwenye bunge na ile sauti yake ile, yani bunge liweze. Ana umesikia hata alivyofanya wasilisho lake hapa. Hekima zao tunazihitaji. Ni waasisi wa mageuzi ndani ya nchi yetu. Waasisi tuliobaki nao wa mageuzi ndani ya wako bungeni, Joseph Selasini, Anthony Komu. Sasa tunataka tupoteze lulu hizi, na waomba wa Tanzania chonde chonde, na wala sio kwamba napiga debe na nitakwenda huko, nitaenda kwa kuomba kwa moyo wote. Hizi ni lulu za taifa letu, tusizipoteze. Na kama kuna kina mama jasiri, wako wabunge wengi tu, lakini wakina mama jasiri na wakasimama imara, hawakuyumba, wakaenda hadharani wakasema chama ambacho tunaona kinatani nyota ya alfajiri kwa Watanzania na tuko tayari kuingia, na wamefanya kazi usiku na mchana hata kuweka ukumbi huu kuwa vizuri, na si wengine Joyce Sokombi na Susan Masele. Hongereni sana sana. Najua walikuwa na wengine wanawasaidia, wakina Ndiho Lee, Zuberi Kifu, wakina Benson nani kwenye kazi yote hii, hao tutawasema baadaye. Lakini hawa wabunge hawa wanne walioonyesha dhamira ya dhati kujumuika na kurudisha heshima ya mageuzi ya nchi hii, naomba Watanzania chonde chonde tuwarudishe wote ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili uthubutu wao, nia yao iliyo njema, tuweze tukafikia malengo. Na naamini tulioko hapa, yani uliofikia hatua hiyo ya kuthubutu na kufanya maamuzi, sisi hapa ni wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sote. Sababu nchi hii ni yetu sote, hakuna mwenye haki miliki ya kusema ataongoza Watanzania milele. Hayupo. Hayupo. Sisi nchi hii ni yetu sote. Wakili Ibrahim Kwikima, nchi hii ni yetu sote. Wakili Boniface Mwabukusi, nchi hii ni yetu sote. Wakina Peter Machage, nchi hii ni yetu sote. Wakina Abdalla Kigoma, ile Nguruka ile ukiipiga yote mpaka yani upite vijiji vyote huko Nguruka, huko Uvinza huko, mmefanya kazi kubwa. Wote mmetoka maeneo mbalimbali ya Jamhuri ya Muungano, mikoa yote tunaunganisha taifa la Tanzania, na sio chama cha sehemu moja au mkoa mmoja miwili, wote mikoa yote ya Tanzania mmefika hapa leo. Hongereni sana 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 sana. Tunajenga umoja wa kitaifa, a national party. Tunajenga a national party, chama cha kitaifa, sio chama cha kusema cha eneo moja au cha imani moja, imani ya dini, au chama cha kabila fulani. Na leo hii kuna minong'ono minong'ono na nyinyi mnaisikia huko ya ukabila kabila, tuikemee kwa nguvu zetu zote. Sisi sifa yetu kuu ni ya Utanzania wetu, ya utaifa wetu. Sifa yetu kuu ni ya utaifa wetu. Sasa wanaosema oh, hii NCCR inataka kuwa NGO, inataka kufungua kanisa, ni ndoto za linacha. Sisi upole wetu, umoja wetu wa kitaifa sio udhaifu. Mzee Mandela alikubali kukaa gerezani miaka 27. Na alivyokaa gerezani miaka 27, alivyotoka akaamua kukaa na Buthelezi ambaye alikuwa anapingana kweli, akamfanya waziri wa mambo ya ndani. Na Mandela anaenda nchi ya nchi, anamchukua Buthelezi anamfanya kuwa kaimu rais. Tunahitaji taifa la Tanzania lenye umoja wa kitaifa kama kina Mzee Mandela. Na sio lazima vyama vingine vijifanye eti tufate mbinu zao. Hakuna chama ambacho ni kiranja wa mwenzake hapa. Hayupo. Wewe unajifanya tu kwamba kama sio fulani, mbona NCCR waliondoka wengi tu akaenda kwenye vyama vingine, hatukulalamika, tukawatakia kila laheri. Sasa wengine wanarudi kwenye asili yao, ni minong'ono tu. Mtu hapa ni asili ya mageuzi ya nchi. Uwezo huu tunao, nia hiyo tunayo, na Mwenyezi Mungu tunamtanguliza mbele, tuende kifua mbele kwa kujiamini, na tunaweza. Tunaweza. Tunaweza kabisa. Imani zote, makabila yote, rangi zote, sisi umoja wa taifa la Tanzania. Na falsafa yetu ya pamoja tutashinda, tunaunganisha Watanzania wote. Na mimi naomba na wale wengine walioko kwenye vyama vingine na ambao wana vyama bado, Chama cha ushindi, chama cha umoja wa kitaifa ni NCCR Mageuzi. Wanakaribishwa sana ndani ya NCCR Mageuzi. Wanakaribishwa sana ndani ya NCCR Mageuzi. Tunaomba waje. Wasiingie kwenye vyama vya hata sitaki kuwataja wengine kule, kwa sababu sisi hapa ukiona tunavyopendeza, tunavyozungumza, tunavyojaliana, tunavyoshabiana, tunavyofanana. Wahenga wanasema ndege wenye mbao zinazofanana huruka pamoja, na ni NCCR Mageuzi. Na tunaonyesha kwa vitendo. Nilienda kule Msalala kule kwa ndugu yangu Peter Machaga kule, wanaimba, ukiangalia leo mama wakisukuma wanavyoimba vizuri, wanavyodhamiria vizuri kule Shinyanga. Ukienda Kigoma kule ukiona Waha wanavyofanya majukumu yao kwa utulivu, asubuhi tu mwakei mwakei, mwarae mwarae, tulimo tulimo, yani unafurahi ulagoze chani. Watu wana tamaduni zao zenye kuleta umoja wa kitaifa. Sasa tuyaenzi hayo. Tusishinde kwenye kujengeana chuki tu, kwenye kulalamika tu, kwenye kugombana tu, kwenye kujenga uadui tu. Hapana. Sisi tulijenge taifa kwa misingi ya hoja, kwa kielelezo. Na kama wanahitaji vielelezo, unajua NCCR Mageuzi ni chuo cha kufundisha, ni chuo cha kuelimisha. Tumeanza mambo mengi tu, wengine wanachukua na tunasema ni jambo ya laheri. Kwa mfano, kwenye kampeni hatuhitaji matusi, kwenye kampeni hatuhitaji watu wamwage damu, kwenye kampeni hatuhitaji fujo za aina yote, kwenye kampeni tunahitaji hoja. Sisi tuseme hoja yetu ya umoja wa kitaifa iko hivi, hoja yetu ya msingi ya watu kuishi iko hivi, hoja yetu ya wawekezaji iko hivi, hoja yetu ya wafanyabiashara iko hivi, hoja yetu ya walipa kodi iko hivi, hoja yetu ya kuhakikisha elimu iliyo bora sawa na shirikishi iko hivi, hoja yetu ya vijana ambao hawana ajira wako vijiweni, na ukizingatia na mfumo wetu wa elimu, je, vinawana vyoani, lazima tuyaseme kwa mapana. Ajira kwa vijana wetu, zaidi ya asilimia 71 ya vijana wenye umri kati ya miaka 18 mpaka miaka 44, miaka 16 mpaka 44, ni asilimia 71 ya vijana wote. Ajira zao ziwe za namna gani? Kama tu serikali iliyopo madarakani inazungumza mambo ya viwanda, basi tuone vijana wanapata ajira, isiwe ni maneno matupu tu, mkono mtupu haulambwi. Tuvione, tunaenda kwenye uchumi wakati sawa, lakini tuone ina reflect kwa vijana kupata ajira. Tuone media, waandishi wa habari hawa wamewekeza vizuri tu, nao tuone wakiwa na vyombo vya kisasa, wanafanya kazi iliyo bora, wanapata elimu iliyo bora, wanapata mafunzo yaliyo bora. Inakuwa ni jamii ya Watanzania ambayo ni shirikishi kwa pamoja. Ndio maana tunasema pamoja tutashinda kila sekta ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wavuvi wetu, tuna utajiri wa kila aina, watu wetu wa madini, tuende kwenye sekta zote. Kwa hiyo kwenye uchaguzi wa mwaka huu ni rai yetu, vyama tushindane kwa hoja na hoja za msingi. Tutofautishe siasa na propaganda. Tutofautishe siasa na propaganda. Sisi tunazungumza siasa, na siasa ni ustawi wa taifa. Lakini siku hizi na mtu anazungumza tunasema hiyo ni siasa. Hamna siasa ya kutukana mwenzako matusi. Hakuna siasa ya kumtoa mwenzako ngeu. Hakuna siasa ya kutokujenga huyo unasema hiyo ni siasa.